Mbona nyusi zinataka ziungane hizo? Tete. Anasikika maskini sauti yake. Anasikika tena. Hiyo ni mapua.
Hamna, hivyo hivyo tu siku zote. Yaani anakuwa kama ana
Kama vile kuna kitu ndani yake au ana kifua tu. Itakuwa kifua tu. Umempa dawa ya kifua?
Dawa kifua anatumia, yaani hicho kinachokoroma kinampalia. Kinakuwa kama kinampalia hivyo.
Sawa. Tunaenda kwanza. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuwaleta watu wenye mazingira magumu na kuhakikisha tunawatangaza ili mradi tu muweze kuwapa msaada kutoka pande zote za dunia. Leo hii tumekuja kwenye mrejesho wa dada yetu ambaye mara ya kwanza tulikutana naye tarehe 27 mahakamani pale ambapo alikuja kutucheki pale, hususan mimi. Baada ya kuonana naye pale, basi tukaona sio mbaya tuweze kulizungumzia swala lake la matatizo ya dalili ya kansa, lakini pia na tatizo la mtoto wake. Basi baada ya hapo sasa kuna baadhi ya vitu vimefanyika hapa, tukaona sio mbaya sasa leo hii tuje pale ambapo anakaa, ambapo amepokelewa kwa wifi yako, si ndio? Baada ya hapo tuweze kumuona mtoto wake yule ambaye tuliambiwa kwamba pia ana matatizo ya njia ya hewa, yani kiasi kwamba ana nyama za pua, anashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo tukasema sio mbaya tufike tumuone. Bahati nzuri baada ya kufika tumemkuta hapa ambapo anakaa alipofikia, yuko na mtoto wake. Mtoto wake ndo huyu hapa, niliambia kitoto kizuri sana cha kike cha paa kizuri kabisa, kidogo bado ana miezi 8 unasema eh? Ehe, mtoto ni huyu hapa. Wakati najaribu kumsikiliza kwa ukaribu, nilikuwa nasikia kuna sauti za kama kukoroma hivi zinamtoka mtoto, na nilivyouliza nikaambiwa kwamba kutokana na tatizo lake la kuwa na nyama za pua na njia ya hewa kubana ndo sababu ya kuwa hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemwona mtoto, lakini pia hata wakati nimemtazama muda mwingi machozi yalikuwa yanamtoka, lakini pia nikaambiwa kwamba ana pressure ya macho hayajakaa sawa, na ndio maana machozi yanakuwa yanamtoka sana. Tumefurahi kuona kwamba mtoto ana furaha na amani kabisa, yuko na mama yake, hajui chochote kile ambacho kinamsibu mama yake. Twende tukasikilize moja kwa moja kwa mama yake. Je, nini kinaendelea baada ya kumtangaza tarehe 27 mpaka leo hii, nini kinachoendelea? Habari?
Nzuri kaka.
Kwema.
Kwema.
Kwa wasio kufahamu, mjitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Kashirina Musa.
Labda tuambie, mara ya mwisho tulizungumza nawe kuhusiana na matatizo yako pamoja na mtoto wako. Kwa sasa hivi kwanza mtoto wako anaendeleaje? Namuona amekaa vizuri kama haumwi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Baada ya kwenda tena hospitali CCBRT waliniandikia dawa.
Ulimpeleka huyo mtoto?
Nilimpeleka.
Hebu simulie mwanzo kwanza, anza mwanzo kabisa, namna ambavyo watu walijitolea kuanzia kwenye michango na masuala yote kabisa, ilikuwaje na nini, ukaanza hatua gani? Tusimulie kila kitu mpaka leo hii.
Sawa. Baada ya tarehe 20 kutoka nilipokuwa nimemaliza kufanya mahojiano na kaka, niliporudi nyumbani usiku kesho yake nikaanza kuona michango ya watu mbalimbali inaingia kwenye simu yangu. Basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kilichokuwa kimepatikana, kwa sababu hali ya mwanangu haikuwa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo ilinibidi tena nitoke na wifi yangu tumpeleke hospitali. Tulipompeleka hospitali kule CCBRT wakanambia kweli hili tatizo linaonekana ndio kubwa ambalo linalomsumbua, lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukamfanyia kitu chochote kwa sababu bado ni mtoto. Tukiweza kumfanyia operation kwa hiki kipindi zinaweza zikarudi tena. Kwa hiyo tusubirie kwanza aweze kusogea kidogo, na tutakupatia dawa ili zile dawa uweze uwe unamwekea puani kwa muda wa wiki moja. Utakapomrudisha tena ndo tutajua kwamba hizi dawa zimemsaidia kwa kiasi gani. Kama itakuwa bado zile nyama ziko vile vile kwa hatua ambayo zilizofikia, itabidi sasa tumfanyie tu operation kwa sababu kutakuwa hakuna namna.
Wakati huo bado hujajihudumia hapo?
Wakati huo mimi bado nilikuwa sijajihudumia kwa sababu pesa ambazo nilizokuwa nimechangiwa na watu hiyo siku ilikuwa imefika 960,000. Kwa hiyo nilivyoenda kule baada ya kumpima mwanangu nikawa nimetoa 70,000 dawa pamoja na vipimo.
Kwa maana yake kwa taarifa kamili ni kwamba siku ya kwanza tu baada ya wewe kuhojiwa na sisi ulipata 900,000 na hiyo 60,000, si ndio? Kwa hiyo ukatoa 70,000 za dawa mtoto na vitu vingineo baadhi, si ndio? Sawa, jambo zuri. Baada ya hapo sasa,
Baada hapo nikanunua dawa. Siku iliyofuata nikabidi sasa nijifuatilie mimi mwenyewe hospitalini, ambayo ndio ilikuwa Jumatatu. Nikaenda Jumatatu kule Muhimbili. Nilivyotoka Muhimbili wakanambia kwamba niende Ocean Road kwa sababu vile vipimo waliniambia wakanipe uthibitisho zaidi kwamba ni viashiria vya kansa au tayari nimeshakuwa na kansa yenyewe.
kwa maana yake Muhimbili haukufanyiwa vipimo vyovyote.
Sikufanyiwa vipimo vyovyote. Nikawa nimeenda Ocean Road jana Jumanne tarehe 27. Nilivyoenda kule nikapimwa, wakanifanyia vipimo, kuna vitu vyao ambavyo walivyokuwa wamenifanyia, wakanambia kweli sina viashiria vya kansa bali nina kansa yenyewe ila ina sentimita 4. Kwa hiyo ndo
Kwa kumbe kipindi chote ambacho ulikuwa umekaa kutoka viashiria vya kansa, sasa hivi imeshakuwa kansa yenyewe na ina sentimita 4.
imeshakuwa kansa yenyewe. Ina sentimita 4.
Baada ya hapo sasa nataka nijue namna ambavyo ulipokea sasa kwamba kutoka viashiria mpaka kuambiwa kwamba una kansa ina sentimita 4 ambayo ndio iko mwanzo kabisa, si ndio?
Ndio.
Ulilipokeaje kwanza?
Kiukweli nilijisikia vibaya, niliumia kwa sababu japokuwa kile kipindi cha nyuma nilikuwa najipa faraja, najifariji kwa sababu aliniambia kwamba nina viashiria. Lakini baada ya kusikia hilo swala, kwanza wifi yangu, nilikuwa na mawifi zangu hao wote wawili. Wakawa wameniambia wifi tu wewe inabidi ufanye nini? Umshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu kuugua ni ibada. Mwenyezi Mungu ndo anayesababisha hiyo hali, kwa uwezo wote utapona tu. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi tukawa tumetoka hospitali pale, tukawa kwanza tumeenda pale kwenye nani ya dawa.
Kabla ya kwenda kwenye duka la dawa, nataka nijue kipindi ambacho umeambiwa una viashiria vya kansa mpaka jana ulivyoambiwa una kansa yenyewe, hapo katikati ulikaa muda gani?
Nilikaa kuanzia mwaka jana. Kuanzia mwaka jana ulikuwa mwezi wa 10, kitu kama hicho.
Kwa maana yake tuseme miezi 6. Yaani toka viashiria, toka siku umeambiwa na viashiria vya kansa mpaka leo hii tufanye makadirio ni miezi 6, si mwezi wa 4 huu. Kwa miezi 4 jumlisha miwili hapo inakuwa 6, si ndio? Si 10 tunachukua 12, 11, 12 na hii minne inakuwa 6, si ndio? Kwa maana yake kumbe spidi ya kutoka kwenye viashiria mpaka kuwa kansa na ikawa sentimita 4 maana yake ni miezi 6 katikati.
Ndio.
Na wakati huo wote ulikuwa hauna cha kufanya, hauna pesa, haujui uanzie wapi uingilie wapi.
Sikuwa na kitu chochote cha kufanya.
Na wala haukuwahi kufanya jambo lolote kwa ajili ya kujiokoa wewe, kujua kwamba hebu ngoja nilimalize hili tatizo kabla lijawa kubwa.
Hapana, sikuweza. Nilikuwa natumia tu dawa za maumivu, nitakaposikia maumivu basi.
Hivi kabla ya kuwa na kansa ama kabla ya kuwa na viashiria vya kansa ama kupewa taarifa ya kwamba kuna kitu kinaitwa kansa, kabla ya hapo ulikuwa unajua nini ni kansa? Yaani ulikuwa unaijuaje kansa? Yaani ukisikia neno kansa ulikuwa unajua ni nini?
Kwa kweli nilikuwa naisikia tu na kuona kwa watu mbalimbali, lakini sikuwa naifahamu vile kwa undani, ila baada ya kuwa naona kwa watu wale ambao walikuwa wanapitia hayo matatizo sasa.
Sasa we kabla ya kupata ya matatizo wala kutokuwa na wazo kwamba yaweza kuwa ungekujaga kupata maradhi ya kansa, ulikuwa unajua chochote kuhusiana na kansa?
Hapana.
Kwa hiyo unasikia tu kwamba kansa ni ugonjwa fulani hivi ambaye mtu akiumwa inakuwaje?
Nilikuwa nasikia tu kwamba ugonjwa wa kansa uko hivi na hivi, uko hivi, lakini sikuwa.
Wewe ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa najisikia vibaya kulingana na lile gonjwa jinsi lilivyokuwa. Nilikuwa najisikia vibaya sana na nilikuwa naumia.
Lakini baada ya kutoka sasa pale ndani mkaenda kwenye duka la dawa
Tukaenda pale kwenye duka la dawa. Kuna dawa ambazo nilizokuwa nimeandikiwa za kuanza kutumia kwa wakati ule, yani nianze jana ile. Tulipofika pale kwa kweli tulikuta zina bei kiasi chake. Tuliambiwa ambao ni dozi ya mwezi mmoja ni 760,000 kwa dozi ya mwezi mmoja.
ambazo pia umekuja nazo
Ambazo nilichukua tulikuta zipo nusu, ndio ambazo kakaangu mume wa wifi leo ameenda kuniangalizia.
jana, haukuchukua kwa sababu gani?
Jana sikuchukua. Yaani zilikuwa dozi hazijakamilika kwa pale, aliniambia nirudi leo tena ndo niende nikafate.
Jina lake unafahamu hizo dawa alizokuambia?
Hapana, kwa kweli jina sijalikariri. Jina sijalikariri.
Kwa hiyo rasmi unaanza matibabu ya kutibu kansa.
Naanza matibabu ya kutibu kansa.
Wewe kitu ambacho ulikuwa kipo kwenye akili yako ni nini baada ya kuambiwa kwamba kuna kansa sasa hapa? Ukawa unawaza namna gani wafanye wewe kama wewe ili uweze kujiokoa na hilo tatizo?
Yaani kikubwa mimi nilichokuwa nakiona ambacho nilichokuwa nahitaji wafanye ni kupata tu matibabu kulingana na hali yangu vile jinsi ilivyo.
Kwa jinsi ambapo alikuambia sentimita 4, maana yake ni iko stage ya ngapi? Kama nilivyosema awali kwamba ni ya kwanza ndio inaanza ama labda tayari ishapiga hatua.
Hapana, ndo inaanza. Na daktari aliniambia endapo nitazingatia dawa vile inavyotakiwa basi hakutokuwa na tatizo na wala sitoweza tena kutolewa kizazi. Kwa sababu nilimuuliza dokta kwamba hii hali ilivyofikia hivi naweza na uwezekano tena wa kuendelea kuwa na kizazi, akanambia haina shida. Utakapotibika ukikaa sawa basi haina shida.
Ila wewe ulikuwa unatamani hata kizazi kitolewe.
Kwa mimi jinsi nilivyokuwa natamani kulingana na mateso ambayo niliokuwa nayo, nilikuwa naona ni sawa tu vyovyote itakavyokuwa.
Na ndio uchaguzi wako uliokuwa nao hadi sasa hivi.
Ndio nilikuwa nimepanga hivyo, ila kwa sababu amenipa moyo basi nawasikiliza hao madaktari, lakini kama ingetokea kwamba na uwezekano wa kutolewa ningetolewa tu pasipokuwa na kipingamizi chochote. Sababu nilishaongea na mwenzangu naye mwenyewe alishakubali.
Nani mumeo? Yeye anatoa tu amri, kufanya kingine hakuna.
Naye labda mawazo yake tu yeye mwenyewe.
Ulisema watoto nao wangapi?
Wawili.
Wawili tu. Ambaye yule mmoja na huyu hapa. Na baada sasa ya kupata taarifa kwamba una maradhi ya kansa, ulimpigia na nani kuwapa taarifa labda upande wako wa familia huko?
Kwa majibu yaliyotoka jana, niliwapigia baadhi ya ndugu, nikawa nimewashirikisha, nimewaambia basi.
Lakini pia hata watu ambao wale wanafanya michango wanajua umeshawapa taarifa wengine.
Wenginewe niliwaambia, walikuwa wananipigia simu wananiuliza mbona tupati mrejesho hivi na hivi, nikamwambia ndo nafuatilia masuala ya hospitali. Mwenyezi Mungu akijalia basi inshallah mtaambiwa tu.
Kwa hiyo ukawaambia pia au bado?
Bado kwa kweli sijawaambia.
Kwa hiyo sasa hivi ndio exclusive kwao.
Ndio.
Mitihani gani ugumu, changamoto uliopitia hapa katikati toka tulivyokutangaza mpaka leo hii?
Changamoto ambayo niliyoipitia kwanza kabisa kwa upande wa familia ya mume wangu. Kwa sababu hili swala wao walikuwa hawalitaki kulisikia, walikuwa wanaona kama nimewafedhesha
Kujitangaza kwamba una kansa.
Kwenye media.
Walitaka wewe ufe.
Basi baada ya hapo wakawa wameeleweshwa tu, wakawa wameelewa kwamba hili ni gonjwa na kama usipotibika unaweza ukapata matatizo. Na changamoto nyingine ni kuhusiana na hawa swala ma utapeli wa mitandaoni. Kuna watu walinipigia simu wakaniambia kwamba ni wadhamini wa kaka Zahir, wanahitaji kuniingizia pesa milioni 11 kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo kabla ya hapo nitakiwa nitoe pesa sio ya medical nini nini, ili hiyo pesa waweze kuingiza kwenye akaunti, waweze kunifungulia akaunti nyingine ndio niweze nikatumiwa hiyo hela. Lakini kwa bahati nzuri sikuweza kufanya hivyo.
Ulistuka nini mpaka ukasema kwamba siwezi kufanya?
Nilistuka kwa sababu nikaona mimi nataka kusaidiwa. Alafu tena mtu mwingine tena ananipigia simu ananiambia hata kukopa kopa utume hiyo hela tuweze kukutumia hela nyingine. Kwa hiyo hapo ndo nikawa nimeingia mashaka.
Kuna milioni 11 mtu anakuambia hela zote hizi alafu ukakope. Yeye alishindwa kukopa huko.
Ndio maana nikasema hapana. Kaambia basi mimi nina shida na wanaonisaidia ni watu kama mimi au watu kama wewe. Kwa hiyo kama umeamua kunisaidia nisaidieni tu. Na huyo kaka Zahir mnayemsemea mimi niko naye hapa au nimpe simu muongee naye. Akasema wakakata simu kweli, hawajaongea tena kitu kingine. Na vile vile changamoto nyingine kwenye upande wa swala la line. Mimi line yangu nilikuwa nimesajilia kwa kitambulisho cha mtu. Kwa hiyo baada ya kuzipata hizi taarifa, mwenye yule ambaye alinisajilia kitambulisho, mke wake anasema kwamba anaweza akapata matatizo kwa sababu anaweza kaja akakamatwa yeye kupitia mimi. Kwa sababu kile kitambulisho kimesajiliwa kwa jina lake ile laini.
Kumwambia hapana, mimi sijatapeli mtu, bali mimi nimejitangaza kulingana na matatizo yangu mwenyewe binafsi, kwa sababu najua hata kama nitaliongea hili swala kwenye familia, sawa mngenisaidia, lakini sio vile kwa jinsi ile hali ilivyokuwa na pesa ambazo zinazotakiwa.
Cha kwanza kabisa anaitwa nani huyo mwenye line hiyo?
Anaitwa Hussein Chaka.
Hussein Chaka. Aha. Sasa kitu kimoja ndugu Hussein Chaka, unatakiwa ujue kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu mama. Lengo letu sisi tumuone akiendelea kuishi tena. Wewe sio sababu ya kumkwamisha huyu. Hakuna utapeli ambao ameufanya wala hakuna tatizo la aina yoyote ambalo amelifanya. Lakini pia kuhusiana na laini yako, kumbuka habari hii bado iko hapa hewani. Wakati wote, saa yote anazidi kuchangiwa kila siku ya Mungu. Ukifunga maana yake ni kwamba umekwamisha huyu achangiwe. Sivyo? Kwa ukikwamisha huyu achangiwe, maana yake wewe umekubali huyu akose msaada, apoteze maisha, kwa sababu kansa ni hatari na usipokuwa nayo makini haiwezi kukuacha salama. Kwa hiyo wewe kwa pamoja pia unatakiwa uombe na kukiri kwa Mungu wako kwamba umeridhia huyu aendelee kuchangishiwa kupitia hiyo line, kwa sababu tumeshatangaza na hatuwezi kubadilisha namba, ili mradi tu aendelee kupata misaada kupitia hiyo namba. Na tukisema kwamba tusitishe kupitia hiyo namba, maana yake itatulazimu pia tufute na ile habari ya kwanza, na sisi hatutaki kufuta kwa sababu tayari tulishaifanya. Sijui unanielewa eh? Ehe, kwa hiyo kwa namna hiyo maana yake ni kwamba huyo Hussein Chaka atulizane, atulie tu, relax, kwa sababu wewe umeamua kuitoa kwa ajili ya kupata pesa, si ndio? Haujatoa kwa ajili ya kumkamatisha popote wala kwa tatizo la aina yoyote, si ndio? Kwa hiyo kwa nafasi yake atulie tu, kwa sababu hakuna tatizo la aina yoyote, kuna amani kwa 100% na tupo kwa ajili ya kusaidiana. Leo hii atakubania wewe, atasema anataka kufunga, kumbe kesho yeye ama kama si yeye mke wake, au kama si mke wake watoto wake, na atakuja kuwa labda hata makubwa zaidi hata hili la kwako. Umeona eh? Unaweza kushangaa hata pale alipo labda ana tatizo hilo hajui, anakuja kugundua limeshafikia stage ya mwisho kabisa. Anafikia tu kupata wasaa wa kuaga familia, kwa sababu atakuwa hana ujanja tena wa kupona. Kwa hiyo kwa nafasi yake inabidi tu atulie ili mradi mambo yakae sawa. Kwa hiyo kila kitakachoendelea juu ya wewe utatujulisha, tujue nini ambacho tunaweza tukawajulisha watu wanaokutazama waweze kujua kile kinachoendelea juu ya afya yako, si ndio eh? Na kuhusiana na mtoto nadhani dawa tayari umeshapata. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba umeshafikia hatua zile za mwanzo za kuanza kupata uafadhali kwenye kile ambacho ulikuwa unakitafuta, si ndio? Mpaka leo hii bado watu wanakutafuta kuendelea kuchangia pesa ama labda hakuna? Na kwa mpaka leo hii pia kiwango halisi cha kile ambacho umechangiwa kimefikia kiwango gani, ili tuwape hamasa na tuwajuze wale ambao walikuwa wanachanga kwamba kile mlichokuwa mmechangia sasa hivi kimefikia kiwango fulani, waendelee kuongeza nguvu ya kukuchangia.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi kiasi cha pesa ambacho nilichokuwa nimechangiwa kilikuwa kimefikia 1,400,000. Ndio pesa ambayo nilikuwa nimechangiwa. Na kwenye ile pesa nilitoa 70,000 kwa ajili ya matibabu ya mtoto na dawa. Alafu tena nimetoa tena leo kwa ajili ya dawa zangu mimi 760,000. Kwa hiyo pale kuna kiasi cha pesa kiasi ambacho kilichokuwa kimebaki.
Basi sawa, mimi nadhani watu wataendelea kuchangia ili mradi tu mambo yakae yote sawa, si ndio eh? Na sisi tutajua namna gani tunalifanya hili swala ili mradi sasa watu wale ambao walikuwa walishaanza kuchangia before kwenye habari ya kwanza, basi waendelee kufuatilia na sana na sana waendelee kuchangishia, si ndio eh? Sawa, kama kutakuwa kuna namba nyingine ambayo unahisi ni sahihi ambayo itakuwa haina wasiwasi juu ya michango, unaweza pia ukaitaja, watu wakatoka kutokea kule wakahamia kwenye namba ya pili.
Sawa. Namba wifi?
Basi utatutajia namba, sisi nadhani watu wanaiona sasa hivi hapa. Kwa hiyo wataichukua hiyo namba ili mradi kuchangie. Mtazamaji wa Maximum TV, kitu ambacho tumekifanya hapa sasa hivi ni kubadilisha taarifa za namba, si ndio? Kutoka ile ya kwanza ambayo ameshaanza kuletewa zile drama za kwamba wataifunga na nini, si ndio? Kwa hiyo kutoka ile ya kwanza kuja ya pili. Kwa hiyo tutataja namba nyinginewe ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya kuweza kumchangia, ambayo namba hiyo ni hii hapa. Hii namba ni ya mtandao wa Airtel ambayo ni 0782 81 44 81. Namba narudia tena, hii ni namba ya Airtel ni 0782 81 44 81, na jina ambalo linatokea hapa
Athmani Athmani.
Athumani Athumani. Hii namba ya nani?
Ya mume wangu.
Na yeye ameridhia iwekwe.
Yeye ameridhia tu kwa sababu baada ya kutokea hili niliongea naye.
Akanambia basi haina shida. Na hata siku ile nilitoa hii namba kwa sababu hii namba sikuwa nayo kichwani.
Aya, sawa, watu wameshakusikiliza. Jamani, endeleeni kuswitch kutokea kwenye namba ya kwanza, muendelee kumtumia kwenye namba hii ya pili kwa sababu ndio ina usalama zaidi. Kule kashaanza kutishiwa kufungiwa line, na ukizingatia labda line ina pesa, na hakikisha kila inapoingia hata kama shilingi 1000 itoe, sawa eh? Ehe, ile akishafunga hakuna ile atakayeingia kule tena, si ndio eh? Wewe tu imetuma shilingi 1000, 2000, usiache hata shilingi 100. Yaani hata sasa hivi kama kuna hela wewe nataka toe, weka kwenye mkoba, weka popote na panapokufaa, ukitaka labda weka benki, ili mradi tu iwe salama hela yako, sawa eh? Sisi tunafurahi pia kuona watu wamekusaidia na wataendelea kusaidia, si ndio eh? Tupe taarifa mapema kwa wakati, ili mradi na sisi tuitoe kwa wakati, watu endelee kusaidia kwa wakati, sawa eh?
Amina.
Aya, neno lako moja kwa watu wote wanaokutazama sasa hivi.
Neno langu moja mimi kwa kweli nashukuru, nawashukuru sana ndugu zangu wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambao mmeguswa na tatizo langu. Kwa kweli nashukuru sana kwa kile ambacho mlichoweza kunisaidia na kunichangia mpaka leo hii najiona afya yangu, japokuwa bado sijaanza matibabu, lakini naona na nguvu kulingana na kile kiasi ambacho nilichokuwa nimepata. Mnanitia moyo, mnanifariji na kila kitu. Pia vile vile kulingana na dawa ambazo zinazohitajika kutumika mimi kwa kiasi ambacho nilichokuwa nacho. Naomba muendelee kunichangia, msichoke, mzidi kunisaidia kulingana na hali jinsi ilivyokuwa. Kama hivyo mume wangu anaumwa, mtoto na mimi mwenyewe. Basi inshallah naomba tu mzidi kunipa support kwa hilo. Anashukuru sana sana sana, sina kitu cha kuwapa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, yeye ndo anayejua anaweza akawabariki kwa kila jambo.